Guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so karibuni tena kwenye sehemu hii ya tatu ya stori ya Saidi akielezea experience yake ya kutafuta visa kutoka Tanzania kuelekea Poland. Na leo basi guys, nimeweza kumuuliza maswali mengi Saidi, lakini maswali yote ni maswali yanahusiana na interview aliyofanya, kwa sababu mmekuwa na maswali mengi sana kuhusu interview inakuwaje, maswali ya interview inakuwaje, Saidi amejiandaaje. So basi nitaenda kusoma baadhi ya maswali ambayo tulimweza kumuuliza Saidi, alafu mtamsikia Saidi mwenyewe akijielezea. So twende basi nikasome hayo maswali moja hadi jingine, au sio guys? Guys, japo mmenitumia maswali mengi sana, lakini nilichagua vile vitu muhimu ambavyo niliweza kumuuliza Saidi au Saidi ameweza kuviongelea kwenye video hii. Na baadhi ya vitu ambavyo Saidi anaenda kuongelea ni mfano, ataelezea alijiandaa vipi kwa ajili ya interview, alijiandaa vipi la kwanza, lakini la pili alijiandaa vipi kuhusu mavazi ya kuvaa kwenye interview, alafu dokumenti gani aliziandaa kwa ajili ya kwenda kwenye interview. Yes guys, lakini pia maswali gani aliweza kuulizwa alipokuwa pale ubalozini. Yes, kama haitoshi ilichukua muda gani yeye tulivyombukia sisi visa appointment ilichukua muda gani mpaka kuja kuitwa kwenye interview, lakini baada ya kufanya interview ilichukua muda gani mpaka kupewa majibu yake kwamba sasa umepata visa, ilichukua muda gani? So hayo ndio maswali leo makubwa ambayo Saidi ataweza kuongelea kwenye video hii. Hakikisha basi unasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maanake wale watu mnaokujaga baadaye mnakuja kuniuliza vitu ambavyo mtu kashaongelea. Mimi nasemaga sipendi kuongea kitu ambacho tayari nimekaa chini nikafanya video kwa ajili yenu, alafu wewe usikilize video unakuja moja kwa moja unaniuliza, Mama Franjo kwenye interview unaulizwa nini? Mama Franjo karatasi zinakuwa vipi? Mama Franjo document zimefanya nini? Kila kitu Saidi ataweza kuelezea kwenye video hii. Basi hakikisha unasikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa taratibu zinakuwaje. Na hii basi sio tu kwa wale watu ambao wanapitia mimi au watu ambao wanataka tu kuja kufanya kazi, lakini watu ambao hata wanataka kwenda kufanya kazi nchi nyingine, labda wamepata mialiko nchi nyingine, wamepata job offer nchi nyingine. Naamini hii itakusaidia, itakupa confidence, itakupa mwanga wa kujulisha kwamba kitu gani hasa huwa kinaendelea ubalozini, maswali yanakuwaje, vitu gani vya muhimu kuzingatia, vitu gani uandae. Yes guys, so nisiongee sana, basi niwaachie Saidi mwenyewe aelezee, au sio guys? Twende basi tukasikilize.
Mi ndo Saidi yule ambaye naelezea historia yangu jinsi ambapo nimepata visa ya kazi ya kuja huku nchini Poland kufanya kazi. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba huwezi kwenda kuomba visa kama una hivyo so booking ticket, una traveling insurance nini. So ni kwa sababu nilikuwa najua, ilibidi niende kufuatilia ya nilienda kwenye kampuni ya ndege, nakumbuka ilikuwa ni Emirates, wao ndio walinifanyia booking ya tiketi ya ndege. Alafu pia na hiyo traveling insurance nichukua kwenye kampuni fulani inaitwa, jina limenitoka kidogo. Yeah, ndo naenda kuchukua kule ya mwaka mmoja hivi. Sasa ambazo niliziandaa kabla ya, ukiacha hizi document ambazo zilikuwa zimetoka huku Poland, zilikuwa ni zile wakati wa kufanya booking kuna karatasi ambazo wanakutumia kwenye mail yako. So hizo nilienda stationery, si nizihitaji hizo karatasi, nilienda stationery nikazi print, yes, nikaziambatanisha na hizo na document ambazo zimetoka huku pamoja na booking ticket na insurance, nikaviambatanisha nikaenda navyo embassy.
Yes guys, kama mlivyomsikia Saidi alivyosema mwenyewe, so baada ya sisi kumtumia dokumenti zake zote, Saidi alikuwa na kazi moja tu ya kukalili information ambazo zipo kwenye dokumenti zake, ambazo kama mwenyewe alivyosema, japo amechanganya changanya kidogo, nataka niweke clear dokumenti ambazo mpaka muda huo zilikuwa tayari ambazo aliziandaa kwa ajili ya interview ni pamoja na mkataba wake wa kazi, work permit kutoka Poland, traveling insurance ambayo amekuwa ameikata mwenyewe na ameelezea hapo amekata wapi, na booking ya ticket. Booking ya ticket sio ticket. Ticket inaweza ikawa inauzwa milioni 2 au milioni 1 au bei gani, ila booking inakuwa kama, sina uhakika, nafikiri kama 300,000, sina uhakika, 300,000 au 200,000, sina uhakika mpaka nimuulize Saidi mwenyewe. Yes guys, nilisahau kumuuliza. Kwa hiyo booking ya ticket inakuwa bei ndogo sana, inakuwa ni booking tu kwamba huyu mtu anataka asafiri tarehe hii. Kwa hiyo kama ukipata visa mara nyingi unaenda kwa sababu umeshalipia booking, kwa hiyo inakatwa ile kwenye ile hela yako utakayolipia ticket, inapunguzwa pale pale. Ila kama unakuwa umekosa visa, kwa hiyo hiyo inakuwa ni non refundable au kurudishi. Sio sisi tunahusika, no, ni makampuni ya ndege ndio hivyo inavyokuwa kwenye mambo ya ticket. Kwa hiyo unapoenda ubalozini siku zote hukati tiketi, hapana. Unakata tu booking ya tiketi kuonyesha kwamba kweli umeshia book, yani umereserve kwamba ile hii ndege nitaondoka nayo siku hii muda huu. Kwa hiyo hii seat msiiuze, ndio maana ya booking ya ticket. Yes guys. Kwa hiyo hizo ndio document ambazo alikuwa nazo Saidi. So tuendelee kumsikia baada ya kupata dokumenti zake na kuanza kuzisoma usiku na mchana, maandalizi yaliendelea vipi kwa ajili ya kwenda kufanya interview, alijiandaa vipi zaidi na kwa ajili ya interview guys, tukasikie.
Interview, mavazi. Yes, ngoja niongee kuhusu mavazi. Mavazi, kwa sababu sister nakumbuka aliniambia inabidi ujiandae kidogo. Unajua kwenye interview inabidi uwe tofauti. Mimi mtu fulani kuvaa vinguo tu vya kawaida, t-shirt, jeans nini simple. Lakini kutokana na hii ilikuwa ni official, so ilibidi nakumbuka nilienda hadi dukani kununua jeans, ni jeans fulani hivi kwa ajili ya interview, and unajua kwa nilinunua jeans tu ya blue hivi ambayo ina rangi moja and shirt. Yani nilikuwa nimevaa kawaida tu kama vile mtu anaenda ofisini, unajua vimoka nini vya mtumba nini kinyama, unajua. Ya kwa nilikuwa nimetoka tu simple, lakini sio kiuni, yani ni kama vile mtu ambaye anajiheshimu. Ya kuhusu mavazi. Kuhusu maswali niloulizwa, ya nakumbuka maswali niloulizwa, niliulizwa unaenda Poland, okay, Poland mji gani? Nikawatajia mji ambao unaoenda. Kampuni inaitwaje? Nikawaambia jina la kampuni. Tena wakaniuliza utalipwa shilingi ngapi kwa mwezi, kwa saa, na kabla ya kodi na baada ya kodi. So hayo maswali yote nikajibu, yani kwa mwezi nitalipwa kiasi fulani, na kwa saa nitalipwa kiasi fulani, na kabla ya kodi nitalipwa kiasi fulani, na baada ya kukatwa kodi pia nitalipwa kiasi fulani. So mshahara wangu kwa ujumla mwezi utakuwa kiasi fulani. Okay, wakaniuliza kuhusu accommodation, nikawaambia ya kampuni ndio ina provide ni address, nikawatajia. Wakaniuliza mkataba wako wa muda gani, nikawaambia wa mwaka mmoja. Kwa utarudi lini? Nikawaambia kwa sababu kabla kwanza kwenda kwenye interview unajua kuna inabidi ujiandae kidogo, kuko kuna ile traveling insurance, kuko kuna booking ticket. So kwenye booking ticket ya kwenda kuombea visa pamoja na traveling insurance kwenye tele inabidi zifanane. So hata nilipoulizwa maswali kule embassy pia na yenyewe nilileta humo humo, ikawa imefanyaje, imenyooka nini fresh. Wakanambia so wewe unaenda kufanya kazi kama nani kwenye hiyo kampuni? Nikamwambia naenda kufanya kazi kama mwajiriwa wa kawaida. Yeah, wakanambia okay. Document zilivyokuja kupitia HDL ni kama miezi mitatu ilipita kabla ya interview. So nilikuwa nazo document ndani na mara nyingi nilikuwa nazipitia pitia ili nijue kwamba kampuni yangu naenda kuifanyia kazi iko mji gani, yani yeah, na nitaka yeah, so vitu vingi nilikuwa kwa sababu maswali yalikuwa wananiuliza ni yale yale ambayo yalikuwa kwenye document zangu, ndio maana ilikuwa simple tu kujibu. Nilikuwa najua nitalipwa kiasi fulani na kwenye document ziliandikwa huo mji uko sehemu fulani, pia nilikuwa kwenye document waliandika. Ya, kwa hiyo nilikuwa na maswali ambayo waliniuliza, yani nilikuwa nimechukua tu maneno ya document zangu. Ya, mwisho wa siku nikaya. Si watu kwenye ile embassy ya Poland, watu walikuwa wengi pale nje. Watu walikuwa wengi pale embassy. Alafu watu wengi kutoka kwenye nchi kama Rwanda, Uganda, na Komoro nafikiri, ya watu kutoka kwenye hizo nchi tatu hizo Watanzania nilikuwa mimi tu pale, nilikuwa
So tulipoanza tu process na Saidi nilimwambia kwamba aanze sasa kujifunza Kiingereza, aache kazi zote ajifunze Kiingereza, lakini bado nilikuwa na wasiwasi kwamba kweli ataweza kumanage kwa sababu yeye alikuwa hajui kabisa Kiingereza, unaona vitu kama hivyo, lakini Saidi aliweza kumanage. Na hilo swali nilimuuliza kwamba ilikuwaje, hebu nipe kidogo ile introduction, ilikuwa vipi pale ubalozini wakati kuongea nao nini, kujieleza, au maswali yalikuwa mengi au ilikuwaje ubalozini, kuna kuwaje maswali, unaona. Saidi akatuelezea hivi. So tuende tukamsikie Saidi kuhusu Kiingereza, aliweza kumanage vipi pale ubalozini, japo ndio toka tulivyoanza process, na kumbukeni process kama nilivyosema zinachukua mwaka mzima, na muda wote huu tayari nilimwambia aanze kujifunza Kiingereza, alikuwa kashaanza kujifunza Kiingereza, lakini bado mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba ataweza kumanage, lakini mwenyewe atuelezea hapa kama ilikuwa ni big deal au haikuwa big deal Kiingereza. Tusikie, maana hili ni swali moja ambalo wengi sana mnaniuliza kila siku. Swali la kwanza, Mama Franjo, mimi hela nayo, passport nayo, Kiingereza sijui itakuwaje? Tukamsikie Saidi mwenyewe akisema. Naamini baada ya video ya leo hamtoniuliza tena swali hili la Kiingereza, kwa sababu Saidi atakuwa ameshajibu vizuri kabisa kuhusu Kiingereza na kuhusu interview inakuwa vipi. Twende tukasikilize guys.
Lugha haikuwa shida sana kwa sababu kama nilivyoshasema huko mwanzo nilikuwa nimepigwa msasa wa kutosha na sister huyo Mafranjo. Pia nilikuwa nimeenda kwenye center moja hivi kusoma English course, na kikubwa zaidi ya yote ni kwamba maswala yakuwa mengi, yaani sikupata nafasi. Watu ni wengi kama nilivyosema, kutoka Uganda, Rwanda, wapi, so hawakupi nafasi ya kupiga nao stori za hivyo, wanakuuliza tu vitu vya msingi. So kwa sababu hiyo basi maswali yalikuwa machache na haikunisumbua fresh, nikafanya zangu interview nikatoka. Kuchukua muda mrefu kwa sababu interview nilifanya tarehe 7 mwezi wa 3, alafu tarehe 15 mwezi wa 3 nikapata. Kwa hiyo ni kama wiki moja tu mbele. Lakini sasa booking, baada ya kufanya booking hiyo ndio ilichukua muda mrefu. Kufanya booking wao kuja ku reply kwamba bwana is okay, tumekubalia siku fulani ya interview njoo. Hiyo ndio ilichukua muda sasa. Kuchukua muda mrefu kwa sababu interview nilifanya tarehe 7 mwezi wa 3, alafu tarehe 15 mwezi wa 3 nikapata. Kwa hiyo ni kama wiki moja tu mbele. Lakini sasa booking, baada ya kufanya booking hiyo ndio ilichukua muda mrefu. Kufanya booking wao kuja ku reply kwamba bwana is okay, tumekubalia siku fulani ya interview njoo. Hiyo ndio ilichukua muda sasa.
Okay. Na unaweza ukatueleza siku ya kuchukua visa ilikuwaje, labda ulipoambiwa bwana umepata visa na vitu kama hivyo?
No, sio kwamba niliambiwa nimepata visa, yani issue ilikuwa iko hivi. Zamu yangu kwa sababu nimefanya interview kama leo ni Jumatatu mfano, nikamaliza wakaniambia nirudi Jumatatu tena. Jumatatu ya wiki ijayo. Jumatatu ya wiki ijayo nikaenda, nikaambiwa nirudi Jumanne, yani siku ya pili yake. Siku ya pili yake nilipoenda tena nikaitwa, nikaenda, akaniambia subiri nje. Nikasubiri nje. So sikuwa najua kama vile nimepata au la. Lakini kichwani nilikuwa nahisi hii kitu mimi nachukua. Kwa sababu gani? Mbona njoo kesho, njoo baadaye, subiri nje ziko nyingi. Kama hawezi kunipa si ni short tu kusema bwana umekosa na nini, lakini nilivyoona hizo kesho njoo baadaye subiri nje, nikaa na moyo fulani kwamba hapa naweza nikapata visa. So nikasubiri nje, sikuwa peke yangu, kuwa na washikaji kama watatu wanne, wadada kama watatu, tulikuwa watu kama saba kwa haraka haraka pale nje, tumeambiwa tusubiri. So nilipoitwa tena mle naambiwa saini hapa. Ndio nikasaini, nikusaini ile sehemu nilosaini ukiangalia ni kipande cha visa nikimetoka kwenye karatasi kabla ya kuiprint pale kwenye passport yangu, unajua. So yani pale ndo kama mwili ukasisimka, nikapata nguvu, nikasema bwana salute sana, nikaa na furaha za kutosha na nini. Ya nikatoka nje pale, nilipokuwa tu sura yangu ina kama vile tabasamu, wale niliowapita pale nje walijua. Wakaanza kunihagi. Hebu imagine mtu hakujui lakini anajua umeona kapata nini, anaamua kukuhagi nini, damu wangu congratulations nini fresh. Alafu na kitu kingine, hebu watu wanalia, wadada wanalia kabisa, nimeshuhudia hadi wadada wanalia nini pale. Umeona watu Wananyongea, yani unajua zile. Lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa furaha sana.
Guys, so kama tulivyomsikia Saidi akielezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ilivyokuwa interview mpaka yeye kuja kuikamata visa yake mkononi akiwa na furaha sana. Sasa pamoja na yote hayo, swali la mwisho kabisa ambalo mimi niliweza kumuuliza kwamba yeye kama yeye ana ushauri gani kwa watu ambao na wenyewe wanatafuta au wanataka wapate chance kama hiyo au wanataka waanze process kama hizo, sio tu kwa Poland lakini kwa nchi yoyote ile. Ana ushauri gani kwa mtu ambaye yuko tu Afrika hajui anzie wapi afanye nini, ushauri wake ni upi? So tukamsikia basi Saidi ana lipi la kuambia.
Kitu ambacho naweza kushauri kwa watu ambao wanaenda kuomba visa, kwanza cha kwanza wazipitie vizuri hizo dokumenti zao. Hizo dokumenti wazipitie vizuri, vitu havikalili. Kwa mfano labda umeomba visa ya kwenda kusoma, kwa sababu kuomba visa ni lazima dokumenti zitoke kwenye chuo ambacho unachoenda kusoma, au sio? So inabidi uzipitie vizuri, ujue kwamba naenda kusoma chuo gani, kozi gani, na kama ni ada atakulipia nani na ni vitu kama hivyo. So cha kufanya ni kupitia mara kwa mara dokumenti zako ili maswali yakae kichwani, ili siku ya siku wakikufanyaje, wakikuuliza upite mle mle tu. Na hata visa ya kazi na nyinyi ndio hivyo hivyo. So cha msingi ninachoweza kusema kuhusu kuwashauri marafiki zangu ambao wana dream za kuja huku, ni kwamba wapitie dokumenti zao vizuri, ili mwisho siku wakiulizwa maswali waperform vizuri, na mwisho siku wapate visa nini ya wafanikiwe kuja.
Vedo.
Sister, tumeshuka ndo tunatoka sasa hivi, lakini kuna mvua. I think unaona hapo hata kwenye gari. Na nisikilizie kama 20 hivi minutes au 10 and then ndo nichomoke, maana nitatembea kwa mguu. Unaona mvua?
Yeah.
You see mvua inanyesha.